إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله سبحانه وتعالى: فاستبقوا الخيرات. عباد الله، الله سبحانه وتعالى katika kitabu chake kitukufu ameeleza katika sehemu nyingi na kuwahimiza waumini katika kushindana kufanya mambo ya kheri, bali kupupia na kufanyia haraka kabla ya kupitwa na wakati. Fastabiqul khairat, basi enyi waumini kimbilieni katika kufanya yale aliyowaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ya kheri, mutangulie katika hayo. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwahimiza waja wake kukimbilia na kufanya haraka katika kupatiliza kufanya kheri, qala wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard u'iddat lilmuttaqin. Fanyeni haraka kwa ajili ya kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, wameandaliwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fanyeni haraka katika kutekeleza aliyoamrisheni Allah subhanahu wa ta'ala, na mupupie sana yale aliyoamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ili muipate pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoisifu na sifa hii adhimu kuwa upana wake ni mbingu na ardhi. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala alipotaja neema za peponi, baada ya kuzitaja akasema, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika starehe kama hizo nilizozitaja na furaha niliyoitaja ya watu wa peponi, basi na washindane wenye kushindana katika kheri ili wapate daraja za juu katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibadallah, kukimbilia katika kheri ndio mwenendo wa watu wema na mitume wa Allah alayhimus salatu wassalam. يقول الله سبحانه وتعالى عن نبيه موسى عليه السلام أنه قال: وعجلت إليك ربي لترضى. Musa alayhi salatu wassalam alikimbilia katika mauidi yake na Allah subhanahu wa ta'ala, akawaacha watu wake nyuma. Allah subhanahu wa ta'ala akamuuliza, Wama a'jalaka an qaumika ya Musa, kipi kilichokufanya ewe Musa ukafanya haraka ukawaacha watu wako nyuma ukaja mbio namna hii? Qala hum ulai ala athari, akajibu na kumwambia Mola wake, watu wangu wako nyuma watanipata. Waajiltu ilaika rabbi litarda, na mimi nimekimbilia na kufanya haraka kuja kwako ewe Allah ili uniridhie katika hilo. Shauq ya kuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo katika tabia ya mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala alipowasifu watu wema katika suratul Mu'minun kwa sifa mbalimbali nzuri, kisha akasema ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Hao waliosifiwa na sifa nzuri kama hizo ndio wenye kushindania katika kufanya yale walioamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na kujiepusha na makatazo aliyowakataza Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa sababu ya pupa yao na haraka waliokuwa nayo katika kufanya mambo ya kheri, wakawatangulia wengi katika waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa mbele na kuwa karibu zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya kukimbilia katika kufanya kheri. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin, نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بادروا بالأعمال فتنا كقطع الليل المظلم، يصبح الرجل مؤمنا ويمسي كافرا، ويمسي مؤمنا ويصبح كافرا، يبيع دينه بعرض من الدنيا. رواه الإمام مسلم. عباد الله، katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kadhalika mtume wetu sallallahu alayhi wasallam awahimiza umma wake katika kukimbilia kufanya kheri kabla ya kupitwa na wakati ambao waweza kufanya kheri. Usibakishe ndugu yangu Muislamu matendo unayoweza kuyafanya leo ukayafanya kesho. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema badiru bil a'mali fitanan, fanyeni upesi na haraka kufanya matendo mema, kwani mbele yenu kuna fitna kubwa sana. Kaqita'i al-layli al-mudhlim, akazisifu Mtume sallallahu alaihi wasallam fitna hizo ni kama kipande cha usiku wenye giza sana, hawezi kupambanua mja baina ya haki na batil. Na hizi ni alama alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam katika alama za kiyama. Kabla haijafikia wakati huo, kimbilia ndugu yangu Muislamu katika kufanya kheri. Na katika hali watakaokuwa nao watu kwa ajili ya fitna zitakapokuwa nyingi, yusbihu ar-rajulu mu'minan wa yumsi kafira, asubuhi amka mja akiwa ni Muislamu, lakini kwa wingi wa fitna za wakati huo, jioni ikiingia amegeuka kafiri, iyadhan billah. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran, na itaingia jioni akiwa ni mu'min, asubuhi ikipambauka ameingia katika ukafiri, wal iyadhu billah. Sababu yabi'u dinahu bi'aradhin min ad-dunya, atakuwa ni mwenye kuiuza dini yake kwa ajili ya duni thamani ya hii dunia. Kabla haijafika wakati huo, ndugu yangu Muislamu, kimbilia katika kufanya kheri, patiliza katika kufanya kheri. Ibadallah, twasoma katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, ayyaman ma'dudat, Kuwa mwezi wa funga wa Ramadhani ni masiku machache sana ya kuhesabika. Hivi leo tumeikata Ramadhani katikati. Fa subhanallah, namna masiku yanavyokwenda mbio. Lakini la kusikitisha ibadallah, upate kila siku zinaposonga mbele bidii na nashati ya ibada ya wengi kati yetu sisi imepungua sana, kiasi cha kuwa baadhi ya misikiti ukitizama sala ya qiyam al-layl, wallahi utasikitika ile hali ilivyokuwa mwanzo wa Ramadhani na katikati ya Ramadhani. Ibadallah, mu'min hatakikani kuwa hivyo. Mu'min ni mwerevu, atambua kuwa kila Ramadhani inaposonga mbele kuna siku adhimu inayomgoja ili akusanye ajiri yake. Badiru bil a'mali fitanan, tukimbilie katika kufanya mema kabla haijafikia wakati tutashindwa kuyafanya yale mema kwa sababu ya mambo mengi yanayotokea katika huu ulimwengu. Ibadallah, mu'min hachoki na khairi. Mu'min aendelea kufanya khairi mpaka atakapofikiwa na mauti. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka atakapokufikia mauti. Walhamdulillahi rabbil alamin.